Wananchi, karibu nilie kwamba nyinyi wananchi mnaandika viongozi kazi kupitia kwa kura, mnawachagua wanaenda waende huko waangalie masilahi yenyu nyinyi ambao mlipiga kura, si ndio? Sio masilahi yao wenyewe, sio masilahi ya chama, sio masilahi ya kiongozi wa kitaifa, ni masilahi ya wananchi. Sasa jambo la ajabu, hawa jamaa wameenda huko, wengine wakatishwa, wakachukua ndege, wakatoroka, wakaenda nje, ati wameenda safari ndio wasipige kura. Wengine wakajilaza kwa kitanda kwa mahospitali, ni wagonjwa. Wengine si saa ya kupiga kura wakajifungia kwa choo kule kwa bunge. Wengine wakaenda pale kwa sababu ni waoga sana, roho yao inawaambia hii kitu itaumiza mwananchi, lakini wakapiga kura yes. Mimi nataka kusema hivi kama kiongozi, na mimi kama kiongozi wenyu, seneta wenyu, hakuna siku hata moja ambaye nitakaidi uamuzi wenu. Mkisema hii, mimi nafuata hiyo tu. Mkisema hii, mimi nafuata tu hiyo. Lakini kitu ya ajabu, viongozi wanafika kule juu, ati mtu unatishwa, unaambiwa usipofika yes, sijui tutakufanya nini. Wakaenda wakapiga yes, wamepitisha sheria mbaya. Na hiyo sheria nataka kuambia, wakati ataweka kidole hivi, bei ya sukari inaenda kupanda zaidi. Tuna mheshimiwa amesema bei ya sukari imekuwa kama bei ya simiti. Sasa hiyo itakuwa kama bei ya mabati ya nyumba kujenga, bei ya kiberiti, bei ya kila kitu, bei ya chumvi itapanda juu, kwa sababu wameongeza ile ushuru ambayo iko kwa mafuta, wameongeza ushuru kwa kila kitu. Sasa mimi ninasema hivi, nilikuwa hapa nikawaambia viongozi waambie watapiga kura namna gani, na wengine wakasema mimi nitasimama na wananchi, lakini akifika Nairobi anapiga kando na wananchi. Sasa mimi nimeona kwa hii kaunti ya Vihiga, kwa wale wabunge ambao tuko hapa na viongozi wakuu, ule ambaye amebaki peke yake kuwatetea ni Mheshimiwa Godffrey Osotsi. Wengine wote ni waoga, hawana kitu. Wakitishwa kidogo hivi anatetemeka miguu hivi. Sasa mtu kama huyo anaweza kuwa kiongozi? Anaweza kuwa kiongozi? Si atatishwa tu alafu anaenda kando. Kwa hivyo muangalie vizuri kiongozi ambaye ni heshimu kwa hii Mheshimiwa Maungu, mbunge wetu, yeye peke yake kwa kaunti ya Vihiga alisimama akasema la, akasema tawe. Yeye ndio mwanaume, wengine wote ni bure kabisa, bure kabisa. Ati unatishwa. Mheshimiwa Omboko Milemba, wewe nilikuwa na kuheshimu, hata nilikuwa nafikiria pengine hata hii kiti ya ugavana niunge yeye mkono. Nimepata yeye ni bure kabisa, yeye ni bure kabisa. Ati yeye anasimamia walimu, chairman wa KUPPET, walimu wake wamekataa hiyo kitu ya housing. Yeye anafika Nairobi anaruka walimu wake, anafika Nairobi anaruka emo haya wale wamemchagua. Hiyo mtu anaweza kuwa gavana kweli? Hiyo mtu anaweza kuwa gavana? Sisi lazima tusimame imara. Mkitaka ule mtu ambaye anaweza waombea kitu, lazima akuwe mtu ambaye anasimama imara kabisa, si ndio? Sio mtu wa kushutuliwa. Na mimi siogopi. Sisi wananchi tumesema vizuri kwamba wiki ijayo msifikirie tumewawacha wananchi, kwa sababu hata wale wabunge wa Azimio ambayo walipiga kura.
Wengi walinunuliwa, lakini tuna wachache karibu 80 ambao walipiga kura wakakataa. Sisi tumesema wamenunua wabunge, lakini hawajanunua wananchi. Ikifika Tuesday tumeitisha mkutano kule Kamukunji ambayo tutawaambia awamu ya pili itakuwa namna gani. Kwa hivyo tukiitisha maandamano mtakuja? Mtakuja ama mtaogopa? Mtakuja? Hiyo maandamano tutaitisha ya amani, si ya kuharibu kitu, ili kutetea wananchi wa Kenya. Na baba amesema, nimeona magazeti leo inaandika ati kwa sababu ile mswada ilipita kule National Assembly, ati sasa kwa sababu mswada ilipita, ati baba nguvu zake zimeisha. Baba alikuwa huko akipiga kura? Baba alilazimisha watu wasipige kura? Kwa hivyo baba bado ako na nyinyi, hata wawacha. Anajua vile mnaumia, anajua shida mnapitia. Nyinyi msimame imara na sisi tutasonga mbele bila uoga wowote. Na mimi hapa Vihiga County, mimi nitasimama na nyinyi, na hakuna mtu anaweza nitisha mimi Osotsi, hata awe nani, kwa sababu niko kwa mabega yangu nimebeba watu wa Vihiga County, na nitasimama imara na nyinyi.